Nielekeze viongozi wa serikali na viongozi wa chama kwenye mkoa wetu wa Tanga kuangalia vyema na kuangalia upya hali ya elimu ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Hali ya ufaulu kwenye mkoa wetu wa Tanga inapaswa kuangaliwa upya. Na hili ni kuombeni viongozi, waheshimiwa wabunge mko hapa, waheshimiwa madiwani mko hapa, viongozi wa chama nyote mko hapa, kila mtu kwenye eneo lake, twende tukasimamie, tuhakikishe tunabadilisha hali ya ufaulu wa vijana wetu ndani ya maeneo yetu. Hii itatupa nafasi ya kuweza kuwasaidia vijana wetu, lakini ya kuweza kupata vijana ambao watakuwa na uwezo baadaye wa kulitumikia taifa lao katika ngazi ya utaalamu na ngazi ile ambayo itaweza kutusaidia kama ambavyo waheshimiwa wabunge mnafanya sasa hivi na waheshimiwa mawaziri wanatuwakilisha vyema kwenye mkoa wetu. Hilo ni jukumu letu sote kwa namna ya kipekee, twende tukalishughulikie hilo. Lakini nimeambiwa hapa na mimi nimeuliza namna ya viwanda kwenye mkoa wetu wa Tanga. Nikuhakikishie mwenyekiti, nitakaporudi tena tutaangalia namna ya viwanda vilivyokufa Tanga na tuone kwa nini vimekufa na kwa namna gani tunaweza tukawatafuta wawekezaji wakaja kufufua vile viwanda vikaendelea na utaratibu na kazi hii ikawa inaendelea siku hadi siku. Mimi naamini sana Tanga viwanda tulivyo navyo, tukiendelea kuboresha na viwanda vingine, tunaweza tukafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo niwaombe tu muanze kuwaangalia haya mambo. Swala zima la mapato kwenye maeneo yetu yote lisimamiwe, halmashauri zetu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, yasimamieni haya, tuone mapato yetu yanaongezeka katika maeneo yetu. Lakini kuongezeka mapato ni jambo moja, lakini utumiaji wa fedha za serikali isimamiwe vizuri na tuone zinatumika kwa mujibu wa thamani ya fedha na bidhaa na vifaa vinavyotumika viendane na thamani na uhalisia ulivyo. Naelewa kuna barabara za kimkakati ambazo mmezieleza hapa. Kwa mfano, imeeleza barabara kutoka Handeni kuelekea Kibelashi, Songe, Kiteto na maeneo mengine huko. Lakini kuna barabara ile jana ambayo nimetembelea ya Amani kule Muheza na maeneo mengine yapo. Nikuhakikisheni yale yote ambayo mmeniambia nitaondoka nayo na mimi nitaenda kuyafanyia kazi kwa namna itakavyoweza.